Kwa mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwamba kuna siku itakuja kutokea Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kurudi kwa pamoja na kuonekana kwa pamoja kwa mara nyingine tena, kwa sababu tangu Tanasha Donna aondoke Tanzania mwaka 2020 watu wengi wakasema kwamba haji tena kurudi nyumbani kwa Diamond Platnumz, kwa sababu namna ambavyo Tanasha aliondoka Tanzania ilikuwa ni wazi kabisa kwamba ameondoka kwa hasira, kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo alikuwa amenunuliwa na Diamond Platnumz, lakini Tanasha akaona isiwe kesi, akaviacha kabisa na kuweza tena kuendelea navyo. Jambo la kwanza kabisa ilikuwa ni gari le Prado ambayo alinunuliwa na Diamond Platnumz. Tanasha Donna hakuondoka nayo na akaiacha Tanzania na akaenda Kenya kuanza maisha upya, na hatimaye mwaka jana Tanasha Donna amenunua gari jipya kabisa aina ya Porsche. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo tulishuhudia na tukahisi kabisa kwamba sasa hivi Tanasha Donna ame move on na hawezi kabisa kurudi Tanzania. Lakini wiki iliyopita ilikuwa ni wiki nzuri sana kwa sababu kwa mara ya kwanza tukamuona Tanasha Donna yuko Tanzania na amekuja nyumbani kwa Diamond Platnumz, japokuwa kuna baadhi ya watu wakasema kwamba Tanasha hawezi kabisa kuja nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kulikuwa kuna ubishi mkubwa sana ambao unaendelea Instagram. Lakini kuna jambo ambalo limetokea na kuna jambo ambalo Mama Diamond Platnumz ameonekana amelifanya kwa Tanasha Donna, na watu wengi wanajiuliza imekuwaje Mama Diamond Platnumz kufanya jambo hili. Mpaka muda huu tunaongea, huenda Tanasha Donna akawa bado nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa sababu hajatuweka wazi, na Tanasha Donna anaishi Tanzania kwa siri sana kwa sababu ameonekana siku moja tu ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Lakini kuna jambo ambalo Mama Diamond Platnumz amelifanya, na hili jambo limezua gumzo pamoja na balaa kubwa sana kupitia akaunti yake ya Instagram. Leo hii ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, kuna post ambayo utakutana nayo. Hii posti aliposti siku ya Jumamosi asubuhi, akaposti familia nzima pale. Aliposti namna ambavyo mtoto wao yule Naseeb Junior alivyokuwa karibu na familia nzima. Kwanza kabisa alikuwa na Diamond Platnumz, baadaye akawa na Ricardo Momo, na hizo video mbalimbali ambazo unaziona kwenye hii screen ni video ambazo zilipostiwa na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Na pale chini aliwatagi kila mmoja alionekana kwenye video, alimtagi pale chini akaandika naipenda familia yangu. Hii ni posti ambayo mama Diamond Platnumz aliposti akasema kwamba naipenda familia yangu. Na kati ya hizo video kuna video ambayo Tanasha Donna pia alionekana kwenye hizo posti za mama Diamond Platnumz. Lakini cha kushangaza zaidi, watu wengi wanasema kwa nini mama Diamond Platnumz aliwatagi watu wote ambao walionekana kwenye hizo video. Wa kwanza kabisa akiwa Diamond Platnumz, wa pili akiwa Idd Santos, wa tatu akawa Ricardo Momo. Lakini cha kushangaza zaidi, mama Diamond Platnumz hakumtagi Tanasha Donna. Watu hapa ndipo ambapo walianza maneno mengi sana. Kupitia Instagram kuna baadhi ya watu wakaanza kujiuliza kwamba huenda kinyongo cha mama Diamond Platnumz pamoja na bifu ambalo mama Diamond Platnumz alikuwa nalo na Tanasha Donna huenda bado alijaisha kabisa. Unajua kipindi kile ambacho Tanasha Donna aliondoka Tanzania, katika interview mbalimbali ambazo alikuwa anazifanya aliweza kuelezea kwamba yeye pamoja na familia ya Diamond Platnumz, kwamba yeye pamoja na mama Diamond Platnumz na Esma Platnumz huenda bado hawapo sawa katika maelewano na vitu kama hivyo, na hawa ndio ilisemekana kwamba ni chanzo kikubwa sana cha kuvunja mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Sasa leo hii mama Diamond Platnumz kuposti video ambayo inamuonyesha Tanasha Donna lakini kutomtagi kupitia akaunti yake ya Instagram, ni wazi kabisa kwamba huenda bifu lao bado lipo pale pale, ugomvi wao bado huku pale pale, kwamba familia ya Diamond Platnumz na ugomvi na Tanasha Donna bado upo pale pale. Ndio maana hadi leo hii Tanasha Donna anapostiwa lakini mama Diamond Platnumz hamtagi kabisa kupitia Instagram. Na cha kushangaza zaidi, hatujaona hata picha yao ya pamoja, lakini pia hatujaona hata kitu chochote ambacho kinaashiria kabisa kwamba mama Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wako vizuri katika ishu nzima ya maelewano. Asante sana. Mtangazaji anaitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele, utakuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana.